Ndio maana nikakwambia katika watu nilikuwa nawaamini katika uzungumzaji ni mzuri, Ally Kamwe ni mzungumzaji mzuri ambaye mimi sikumtegemea. Lakini the way jinsi ambavyo anazungumza anajipeleka kwenye shimo. Kwa sababu kama malalamiko atakuwa mengi hivi, viongozi nao wanachoka. Yanga atachoka, anasema sasa hii nini? Kama Ally Kamwe alifanya kosa la kwanza kwa Mgunda. Unakumbuka alimwambia kati ya andazi na Mgunda kipi bora?
Anachagua andazi.
Unachagua andazi. Ile ilikuwa sio kauli ya kiungwana, haikuwa sawa. Ukizungumzia kwa Ally Kamwe alivyomtaja kwanza Sanda, ile ni bidhaa ambayo iko kwenye biashara inauzwa. Ukiniambia biashara ile si mbaya, ilikuwa sio kauli nzuri, ilikuwa sio kauli ambayo inafaa. Umeelewa? Sasa ili ya sasa hivi wamemwita kwenye kamati ni kwa sababu taarifa ambayo nimezisikia alianza kucriticize waamuzi.
Pia turejee kwenye kauli ya Ali Shaban Kamwe. I mean, sio kauli. Kile kitendo cha yeye kuitwa kwenye kamati ya maadili. Tumeona kuna wasemaji wengi Tanzania, lakini sijawahi kusikia hizi fununu fununu sana. Ila kwake yeye imekuwa mara kwa mara akimisbehave kwenye masuala yake ya hii kazi ya usemaji. Wengi wakisema Ally Kamwe inahitajika kuchukua notes kwa Ahmed Ally.
Mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao na waheshimu sana hasa katika uongeaji. Wakati Ally Kamwe anaanza kuwa msemaji, mimi nilikuwa sioni uwezo wa Ally Kamwe, sawa, kuwa msemaji mzuri. Kabla nikiri kabisa hapa, nilikuwa sikuona uwezo wa Ally Kamwe kwamba anaweza kuwa msemaji mzuri. Lakini alikuja kuni prove wrong mara baada ya kufanya nini? Kusemea Yanga.
Young Africans.
Ni mtu ambaye kuna sehemu alikuwa anahitaji sana kutumia hekima, sawa, Lakini kuna sehemu huwa anajisahau, anaongea vitu ambavyo havistahili kuongea. Lakini kuna sehemu, kwa sababu mimi nilikuwa namuona kama ni mtu ambaye asingeweza kusimamia kasi ya Yanga kama msemaji.
Ndio.
Lakini baadaye nikaanza kusema jamaa anaongea, anaweza kuongea, anaweza kupangilia, anaweza kubuni, anaweza, of course ana credit zangu. Lakini ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na makosa mengi kwenye matamshi yao. Ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi wamekuwa wakitoa maneno makali hata kuwatukana watu. Yaani live kabisa. Ally Kamwe ni wakati wake wa kujitathmini. Mimi kwangu namuona ni msemaji mzuri sana.
Ndio.
Binadamu huwa tunasema anateleza. Sawa. Mimi nilikaa kimya, sikuweza kuzungumza hata ile la aliyozungumza kuhusiana na Sanda akiziponda jezi za Simba.
Ndio.
Sikuzungumza, nikajua ni kijana wetu anaweza kawa mwenzetu, anaweza kawa ameteleza. Kawaida binadamu, hata mimi naweza kateleza.
Nikateleza.
Umeelewa?
Ndio.
Likaja kabla ya hapo kulikuwepo na swala la Mgunda.
Mgunda.
Utakuwa unakumbuka.
Ndio nakumbuka.
Ile swala nikasema pengine alitaka kuongea kitu fulani ameteleza.
Mbagala
Lakini limekuja hili ambalo linazungumza saizi kwenye kamati ya maadili. Ni sehemu mbaya sana ambayo wanatakiwa kujitathmini. Inaenda kumpeleka sehemu mbaya sana. Umeelewa? Linaenda kuondoa CV yake. Unajua kama nilivyosema ni msemaji mzuri na mjua. Lakini sasa hivi ile usemaji anasema mimi ni msemaji wa CAF. Sasa watu wanaenda kumtoa vyeo vya usemaji wa CAF.
wanamdogosha.
Kuna semina ambazo hawa maafisa habari huwa wanapewa. Umeelewa?
Ndio.
Maafisa habari huwa wanapewa semina kila msimu unapoanza. Nadhani ni mara mbili. Sawa, kila msimu mara kwanza na mara pili mnapewa semina. Kuna semina moja ilifanyika Tifan. Baada ya semina mwenyewe nilienda nikaongea nao. Sawa, nyingine imefanyika msimu huu ambao of course kwenda. Lakini yote hiyo ni kuwajenga kwa maana ya maafisa habari kujua mipaka yao ya kuzungumza, kujua namna ya kuzungumzia vilabu vyao, mipaka ya kuto kuwakwaza watu wengine. Sasa kama Ally Kamwe alifanya kosa la kwanza kwa Mgunda, unakumbuka alimwambia kati ya andazi na Mgunda kipi bora?
Anachagua andazi.
Unachagua andazi. Ile ilikuwa sio kauli ya kiungwana, haikuwa sawa. Nikajifili angeniambia mimi. Unajua unamwambia Mgunda ambaye ni mtu mkubwa, kajiimarisha, inawezekana usimwathiri.
Ana image yake tofauti.
Lakini utakuja kumtamka mtu ambaye unaweza kumpelekea athari za moja kwa moja kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa sababu influence ya Ally Kamwe sasa hivi ni kubwa toka yuko Yanga. Umeelewa? Kwa ukisema kitu kinaenda kumwathiri, kinaweza kaenda kaathiri hata product zake. Umeelewa?
Ndio.
Sasa akatajwa Mgunda. Ile ilikuwa alimuattack kumuona kama ni mtu ambaye hana thamani.
Mgunda hakufanya chochote, lakini baadaye akasameana yakaisha.
Yakaisha.
Ni mtu mzima yule. Likaja lile ambalo alizungumza swala la kibiashara. Lile sema kwa sababu ya utani wa Simba na Yanga unaweza ukamkingia kifua. Brother, ukizungumzia swala la kwenda kuiharibu biashara ya mtu. Wakati tunasoma tupo chuo, kuna vitu vinaitwa PR.
Ndio.
Sawa, somo la PR.
Ndio.
Unafundishwa kuwa msemaji wa sehemu. Yaani unaambiwa unapoigusa brandi ya mtu, sawa, ni sawa na kugusa jicho la mtu.
Yes.
Inawezekana mtu ukamfanya sione tena kwa sababu wewe tu umeitaja brandi ya mtu vibaya.
Vibaya.
Kwa hiyo hata kama unataka kuitaja brandi yake vizuri, hakikisha yuko tayari kuitaja wakati huo. Maana ya brandi. Sasa ukizungumzia kwa Ally Kamwe alivyomtaja kwanza Sanda, ile ni bidhaa ambayo iko kwenye biashara inauzwa. Ukiniambia biashara ile si mbaya, ilikuwa sio kauli nzuri, ilikuwa sio kauli ambayo inafaa. Umeelewa? Sasa ili ya sasa hivi wamemwita kwenye kamati ni kwa sababu taarifa ambayo nimezisikia alianza kucriticize waamuzi. Ndio maana nikakwambia katika watu nilikuwa naamini katika uzungumzaji ni mzuri, Ally Kamwe ni mzungumzaji mzuri ambaye mimi sikumtegemea. Kwa hiyo alinipa kitu kipya. Lakini the way jinsi ambavyo anazungumza anajipeleka kwenye shimo.
Ndio.
Kwa sababu kama malalamiko atakuwa mengi hivi, viongozi nao wanachoka. Yanga atachoka, atasema sasa hii nini?
Kuna namna ajifunze kwa Ahmed Ally hapo.
Ahmed Ally, sijasikia lalamiko lolote kuhusiana na Ahmed Ally.
Ndio.
Ahmed Ally hata kama anamtania mtu, atamtania kwenye engo ambayo wewe mwenyewe ndio utangamua kwamba anamtania huyu, huyu ndio huyu anayemtania. Si ndio? Utaanza kumuuliza afu atakukwepa.
Ufikirie sana.
Anarudi kwa sababu Ahmed Ally na Ally Kamwe wote ni waandishi wa habari, ndio maana wako pale.
Ndio.
Warudi kwenye PR, wanasemaje? Unapojifunza PR, unapotakiwa kwenda kuiongelea taasisi, unatakiwa uweje?
Miiko ipoje?
Ili usiziharibu taasisi zingine, unatakiwa uwe na mipaka ya kiasi gani? Kwa hiyo inaweza kafikia hatua kwa sababu kuna wasemaji wengi ambao walipita ndani ya hizi klabu, Yanga na Simba watu wamepita, umeelewa? Baadaye Engineer Hersi Said ambaye anamuona kama ni mshikaji, unasema siwezi kuachana naye bwana.
Hivi lakini tukimalizia Lugano, mbona ukifuatilia wasemaji wengi wakiwa Yanga ndo kama wao ndo wanakuwa na hizi kesi kesi sana. Nakumbuka kwa uelewa wangu mimi tangu naanza kufuatilia soka la Tanzania, namkumbuka alikuwa nani huyu kipindi Manara yuko Simba, Jerimuro, achana Bumbuli kwanza.
Bumbuli. Jerimuru,
Jerimuro, Bumbuli sijawahi kusikiaga mambo yake ya kufungiwa fungiwa. Jerimuro naye alifungiwa yule. Akaja Manara naye kaja Yanga Africans akafungiwa. Wa Simba mbona tuwasikii hivyo vitu?
Nadhani pia labda inawezekana ni labda wanawezekana brashiwa vizuri wakiwepo ndani. Unajua unaweza ukabrashiwa kwa jumla pamoja na maafisa wengine wa habari, lakini pengine ndani ya taasisi ukawa na miongozo ambayo ukapewa. Inawezekana Simba amejiongeza zaidi kwenye hilo swala.
Kwenye miongozo yao.
Unapokuwa na mtu anaitwa msemaji, yani unamzungumzia mtu ambaye anakupa sura nzima ya klabu yako.
Klabu yako, yes.
Umeelewa? Mimi mpaka dakika hii tulisimamishwa kwenye kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania nikiwa kama afisa habari na msemaji wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Tulisimamishwa na waziri mara baada ya kuwepo na tuhuma fulani fulani ambazo mpaka dakika hii hajawa wazi. Mimi nilikaa miezi mitatu nataka kuifahamu vizuri taasisi na kitengo hicho ni kipya ndani ya kamisheni. Unaanzeje kwanza kuwa msemaji? Hawa watu wanaelewa. Umeelewa? Tukaanza kutengeneza mifumo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila taasisi inatengeneza picha yake. Kwa hiyo inawezekana Simba kuna namna ambavyo wametengeneza picha ya msemaji wao aweje. Kwa naye anapita kwenye njia hiyo. Sio mbaya Yanga akajifunza kwa Simba kwa kile ambacho Simba anakifanya.
Anakifanya.
Tatizo, shida ni hivi vilabu kwenda kujifunza Simba kwa Yanga.
Ni ngumu.
Hata kwa, yani nakwambia, nikwambie, nikuhakikishie. Wakikwambia siku Yesu labda anashuka kwenda kuja kuchukua watu, afu upande wa Simba ndo wakapata hizo taarifa mapema. Kama bwana tuondoke, Yanga hawaendi. Yanga atagoma, atasema nendeni nyie.
Sio kweli kwanza mnatudanganya.
Mungu anakuja kwambia bwana mnataka mwende mbinguni sasa hivi. Watu wa Yanga.